Timu ya Historia Yetu ikiwa bado wilayani Kilwa leo itazungumza na Bwana Abdalla Ahmadi, muongoza watalii chini ya shirika la wanyamapori TAWA, ambaye amezaliwa na kukulia Kilwa Kisiwani. Akituelezea kuhusu Kilwa Kisiwani anasema:
Huu mji wa Kilwa Kisiwani kwa hapo zama za kale au kuwa mji tu pekee, bali huu mji wa Kilwa Kisiwani ndio ulikuwa ni nchi. Nikielezea ni nchi, ni sehemu ya kwanza katika Afrika Mashariki kuweza kutengeneza sarafu yake au pesa yake ni mji huu wa Kilwa Kisiwani. Lakini hii leo tukiangalia mji wa Kilwa Kisiwani una utofauti mkubwa, ambao tofauti wake mkuu tunaona kuna msitu, tunaona kuna nyumba za makazi ya watu wa sasa, pia tunaona kuna majengo ya kale au ramani hii ambayo tuliopo hapa tunaona ni ramani ambayo ya kutuonyesha jinsi ya majengo yetu ambayo tulionayo ndani ya nchi ya Kilwa Kisiwani. Ni ramani iliyokopo mzuri na ni ya mapokezi. Na kama tunavyoona ikiwa tupo katika ndani ya nchi ya Kilwa Kisiwani au mji wa Kilwa Kisiwani, tumeteremkia katika igati ambayo ya wageni wangu umeteremkia katika gati ambayo iliyojengwa kwa msaada wa watu wa Japanese mwaka 2003 kwenda mwaka 2004. Lakini badala hivyo ikaanza kuporomoka na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori na misitu ambao ni TAWA Tanzania, ambao hifadhi ya mji ya Kilwa Kisiwani, Songo Mnara, Kilwa Kivinje ipo chini yao au ya kuhifadhi, na ndio maana wameimarisha hii gati tunaoiona na kujenga barabara na hivi vyoo ili kukuza utalii zaidi.
Kilwa Kisiwani ni kisiwa kilichopo wilaya ya Kilwa. Je, ni nani waanzilishi wake?
Ambao ni waanzilishi walikuwa ni Waswahili. Waswahili hao ni walikuwa ni wale makabila mchanganyiko ambao walikuwa wale wa Bantu pamoja na wale wa Mwera. Ndio walikuwa na kiongozi wao mkuu ambaye alitawala nchi ya Kilwa Kisiwani aitwaye Chifu Mnimbo. Huyu Chifu Mnimbo ndiye alitawala wale wa Bantu pamoja na wale wa Mwera. Baadaye walikuja wale wa Iran, ni kabila la wale wa Shirazi. Walikuja wa Ajem, walikuja wa Iraq, walikuja wa Malindi, walikuja wa Reno, walikuja wa Oman, walikuja wa Jerumani, wa mwisho ni walikuwa ni Waingereza. Kwa hiyo walipokuja wale wa Iran ni kabila la wale wa Shirazi, kiongozi mkuu aitwaye Chifu Mnimbo ndiye alifanya makubaliano au mazungumzo na chifu aitwaye na kiongozi aitwaye Hassan bin Ali, ni Mshirazi wa kwanza kuweza kufika hapa nchi ya Kilwa Kisiwani, naye ndiyo aliipata hii nchi kwa nguo tu. Inasemekana hii Kilwa Kisiwani ndiyo ilipatikana kwa nguo, katika history inaelezewa ilipatikana kwa nguo. Na ni nani aliipata hii nchi kwa nguo? Ni yule Hassan bin Ali ambaye alipata nchi kutoka kwa Chifu Mnimbo akiwa ni kiongozi wa nchi ya Kilwa Kisiwani. Yeye alilizika na kupewa ile nguo. Kwa hiyo aliporidhika kupewa nguo ndiye akatoa nchi kwa nguo. Hata tukiangalia nchi ya Kilwa Kisiwani ndiyo ilikuwa nchi bora, nchi tajiri. Hata tukiangalia jinsi ya uvamizi wale Waarabu na Wareno ile karne ya 9, pwani hii yote ya Afrika Mashariki ilijiwa na watu kutoka kule bara la Asia. Wengi watu hao walitoka katika nchi za Kiarabu, hasa kule Oman na ile Ghuba ya Ajam, Iraq. Baadaye ndio wengine walitoka India, Indonesia na kule China.
Ala, kumbe mataifa yote hayo yalifika Tanganyika. Je, kwa nini yaliamua kufika Kilwa Kisiwani?
Watu hao ni walikuwa ni wafanyabiashara. Wafanyabiashara hao ndio walifuata dhahabu na yale meno ya ndovu. Biashara ya dhahabu ilifanyika katika nchi ya Kilwa Kisiwani, ambayo nyingi dhahabu hiyo ilikuwa inaondolewa kule Zimbabwe na kule Sofala, ambayo ilikuwa bandari kuu kuweza kusafirisha kuzileta ndani ya nchi ya Kilwa Kisiwani, ikiwa nchi ya Kilwa Kisiwani ndio ilikuwa ni senta ya biashara. Bidhaa nyingine ambazo kwa zinafanyika ni mta, mpira, ngui za chuma, gamba ya kobe pamoja na mikoko. Nikielezea mikoko ilikuwa ni biashara namna gani? Ilikuwa wanagonga yale magome yake ni kuweza kwenda kutengeneza rangi, ikawa inatokea rangi nyekundu, ni kwa ajili ya upambaji wa nyumba zao, na ile miti yenyewe ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zao.
Waswahili wanasema mgeni aje mwenyeji apone. Je, mataifa hayo yaliingia Kilwa Kisiwani, wenyeji walinufaika vipi?
Lakini hapo hapo watumwa wachache walinunuliwa na wafanyabiashara hao. Wafanyabiashara hao wakati wanakuja huku ndio walileta nguo, shanga, visu, vikombe, sabuni na katika ujumla wa vyombo vya nyumbani. Huwa walikuwa wanabadilisha, tunasema barter trade.
Inasemekana Kilwa Kisiwani kuna majengo makubwa mawili, Husni Kubwa na Husni Ndogo. Majengo hayo yalijengwa na nani na kwa ajili gani?
Hasan bin Ali ambaye ni Mshirazi wa kwanza ndiye aliyojenga kasri iitwayo Husni Kubwa na Husni Ndogo. Kasri iitwayo Husni Kubwa ilijengwa hali ya kulikuwa na vyumba 100 na ndio waliishi wafalme watatu. Kama tunavyoona kikawaida, tawala za kifalme, akifa baba analisi mtoto. Kwa hiyo alipokufa Hasan bin Ali akaishi mtoto wake aitwe Ali bin Hassan. Badala ya Ali bin Hassan akaishi Hassan bin Suleimani. Wote ni familia moja, watu ambao walitoka kule Iran, ni kabila la wale wa Shirazi. Nikielezea ni jengo ambalo lilikuwa na vyumba 100. Ndani yake kulikuwa na msikiti mdogo ambao walikuwa wanafanya ibada, kulikuwa na ukumbi wa mapokezi ya wageni, kulikuwa na sehemu ya kuogelea, na kulikuwa na sehemu ya kuishi familia yake mfalme, kulikuwa na ofisi ya mfalme, mahakama ambayo ilikuwa inatumika, kulikuwa na kisima ambacho kilikuwa kinapatikana, matumizi yake ni kupatikana maji ya kunywa na matumizi mengine, lakini ndani ya hicho kisima kulikuwa na njia za kuweza kupita watu. Njia hizo zilikuwa ni za chini kwa chini, maana yale maandaki. Pia kulikuwa na sehemu ya huduma, kulikuwa na sehemu ya kuishi wageni wake maarufu mfalme, kulikuwa na sehemu ya kuishi yeye mwenyewe, kulikuwa na ukumbi mkubwa ambao ukumbi huo ni kwa ajili ya biashara mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika ndani ya kasri itwayo Husni Kubwa. Pia kulikuwa na vyumba mbalimbali ambavyo walikuwa naishi wale wageni ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya biashara. Kulikuwa na kisima nacho dipia kiasi cha futi 53 ni cha kuweza kupata maji ya kunywa na matumizi mengine ndani ya hicho kisima. Sehemu ya mwisho ndani ya kasri itwayo Husni Kubwa ni sehemu ambayo alikuwa anaishi chifu mkuu ambaye ni mwangalizi wa biashara zilizokuwa zinafanyika ndani ya kasri itwayo Husni Kubwa.
Mwanzoni mwa karne ya 16, Kilwa Kisiwani ilivamiwa na Wareno ambao walitawala pwani yote ya Afrika Mashariki ikiwemo na Mombasa na kujenga ngome zao, kama anavyotusimulia Abdalla Ahmad.
Pale Mombasa, Kenya, ndipo waliishi kwa muda mrefu Wareno, wakajenga ile ngome itwayo Ngome ya Yesu au Fort Jesus. Pale Zanzibar Wareno walijenga ngome Kongwe. Pale Bagamoyo Wareno walijenga ngome. Kilwa Kisiwani Wareno walijenga ngome. Mikindani Wareno walijenga ngome. Berni India, kadhalika kadhalika. Pwani yote ya Afrika Mashariki walichukua Wareno. Naye kiongozi alikuwa Mreno ni nani? Yule Vasco da Gama. Kwa hiyo ni nini hasa lengo la Wareno? Lilikuwa ni kuweza kumiliki biashara kati ya Afrika Mashariki, Asia, hasa biashara ya dhahabu na meno ya ndovu pamoja na wale watumwa. Ilikuwa ni hima ya Wareno na ilidumu hadi mwishoni mwa karne ya 17. Pale katika karne ya 18 wale Waarabu wa Oman wakashirikiana machifu au mamwinyi ya pwani ya Afrika Mashariki, ndio wakashirikiana kuweza kumuondoa Vasco da Gama akaelekea kule Msumbiji.
Lengo la Waarabu kuja Kilwa Kisiwani ni kueneza dini ya Kiislamu pamoja na biashara kati ya Afrika Mashariki, Asia na Ulaya. Na kwa nini mataifa hayo yalipendelea kuja pwani ya Afrika Mashariki na siyo mataifa mengine? Na je, nyumba zao walijenga kwa kutumia malighafi gani? Bwana Abdalla anadadavua.
Biashara zile za meno ya ndovu na wale watumwa iliongezeka. Ama meno ya ndovu yalihitajika kule India, watumwa walihitajika katika vile visiwa vya Komoro, Mauritius na kule Reunion ambako Wafaransa walianzisha mashamba yao ya miwa pamoja na mipunga. Kwa sababu gani walihitajika watumwa? Ni kwa sababu binadamu walikuwa ni nguvu kazi. Kadhalika wale Waarabu wa Oman walihitaji watumwa pale ambapo walipoanzisha mashamba yao ya karafuu Unguja na Pemba mwanzoni mwa karne ya 19, na biashara hizo ndio alisimamia mfalme au sultan aitwaye Said Said Barghash. Biashara hizo zilienea hadi ndani kabisa ya Afrika Mashariki. Kutoka pwani, misafara ya biashara first ilianzia nchi ya Kilwa Kisiwani, nayo ni hii ambayo tuliopo, kuelekea Ziwa Nyasa, Malawi na kule Zambia.
Kutoka Bagamoyo misafara ya biashara ilianzia pale Manyema na pale Katanga. Misafara mingine ilianzia kule Korogwe, Uganda na kule Bunyoro. Kutoka kaskazini misafara ya biashara ilianzia kule Sudan kuelekea kule bara. Lakini hapo hapo jamii za Watanzania ambao walioshiriki katika biashara hizo ni alikuwa makabila matatu. Makabila hayo ni alikuwa ni akina nani? Wale Wayao, wale Wanyamwezi na wale Wasumbwa. Ama Wayao wanapatikana pande za kusini, Wanyamwezi na Wasumbwa wanapatikana Kigoma, Tabora. Hao walitumia ujuzi na uzoefu waliokuwa nao kwa kuendesha biashara hata kabla ya kuja kwa wale wageni. Wao walikuwa na uzoefu zaidi wa kuendesha biashara, lakini biashara hizo ndio zilikuwa na athari nyingi sana, ambao mojawapo ziliundwa tawala zenye nguvu nazo za bara. Athari nyingine, baadhi ya wafanyabiashara au watawala fulani walivamia kwenye vijiji na kuweza kuwakamata watu kwenda kuwauza kule utumwani. Athari nyingine mbaya zaidi, mamilioni ya watu walikufa kwa njaa, kiu na kupigwa risasi, hata kukosa hewa mzuri. Ni rahisi kuweza kusafiri misafara yao ya kawaida na ni rahisi kuweza kusafiri misafara yao ya kibiashara, ni kwa sababu walikuwa wanatumia vyombo vya majini, nayo ni nini? Yale majahazi. Kusafiri kwao kulikuwa kwa misimu. Pepo za kusi wanatoka kusini kuelekea kaskazini, na pepo za kaskazi wanatoka kaskazini kuelekea kusini. Lakini pia sababu kuu ni kiusalama zaidi. Pia endapo atatokea maadui, ni rahisi kuweza kuwaona na kuweza kujigadi pia na kuweza kupata hewa mzuri ya baharini. Kama ni hivyo basi, au watu wa kale jinsi gani walitumia ujumla ya ujenzi wa haya majengo ya kale ambayo tunaweza kuyatembelea na tukayaona hii leo. Ujumla ujenzi kwa kweli hawakutumia nondo wala simenti. Watu wa kale walitumia mawe ya matumbawe, udongo mwekundu, mchanga mweupe, chokaa, pia na maboriti, na maana ni ile miti ya mikoko. Kuna utofauti mkubwa sana wa ujenzi wa wale watu wa kale na hizi karne za leo. Namna gani jinsi ya ujenzi wetu miaka hii, ikiwa nyumba zetu zenye ghorofa, pale floor ya kati tunaweka nondo kisha tukamwaga zege tukaongeza vyumba vingine kule juu. Lakini wale watu wa kale ile floor ya kati walikuwa wanapanga maboriti na maana miti ya mikoko, kule juu wanaweka mawe ya matumbawe, yale mawe ya matumbawe wanamwaga zege kisha wanaongeza vyumba vingine kule juu. Kwa nini sasa yaweze kudumu kwa muda mrefu mpaka kina sisi tukaweza kuyaona? Kwa sababu walikuwa wanapatia matilio. Matilio yao namna gani? Ni walikuwa wanatengeneza ile chokaa kwa kutumia yale mawe ya matumbawe na zile shells kama yale maganda ya magome kombe, wanachoma moto. Ili kisha choma moto inapatikana chokaa. Ili namna gani? Ili kuunguza kupata chokaa, walikuwa wanapanga miti chini, juu ya ile miti wanaweka mawe ya matumbawe, juu ya yale mawe ya matumbawe wanaweka yale maganda ya magome kombe, juu ya yale maganda ya magome kombe wanaweka miti, kisha wanachoma moto. Wakisha choma moto tayari inakuwa imepatikana chokaa. Ikishapatikana chokaa, bado inachimbwa shimo kubwa na kuweza kuifukia ile chokaa na kuivundika kiasi cha wiki, kiasi cha mwaka mmoja, miwili mpaka mitatu, ili mivua ikinyesha pale chini inapoa, hata ile soti inatoka au inaondoka baadaye, ndipo wanaitoa na kuchanganya udongo mwekundu, mchanga mweupe, chokaa yenyewe wana mix na maji, ndipo wanajenga majengo. Na ndio maana tunayakuta ni yenye kudumu kwa muda mrefu mpaka akina sisi leo tukaweza kuyaona majengo haya ya kale. Lakini pia haya tukiangalia majengo ya kale yamebaki kuwa ni history.
Je, ni wageni gani wengine ambao waliwasili katika mji wa Kilwa Kisiwani?
Walifika archaeologist wawili. Archaeologist hao mmoja aitwaye Neville Chittick na mwingineo ni Charles Thomas, ambaye alikuwa Neville Chittick ni Mwingereza, Charles Thomas alikuwa ni Mwisraeli. Walifika sehemu hizi ni kama ambavyo nilivyoanza kuelezea mara ya kwanza, bado tupo juu ya majengo ya watu wa kale zaidi. Haya majengo ambao tuliokusudia kuyaona na kuweza kuyaona tayari yalishaanza kupotea. Neville Chittick na Charles Thomas wakashirikiana na Watanzania, ndio akaanza kazi ya kufukua udongo, kuusafirisha, kupeleka baharini, pia na kuyakarabati ya majengo ndani ya mji wa Kilwa Kisiwani. Songo Mnara pia ipo nyuma ya Kilwa Kisiwani, kisiwa kingine Kilwa Kivinje Bagamoyo. Walifanya kazi ya ufukuaji Udongo kupeleka baharini pamoja na ukarabati. Na ni nini hasa lengo la Naiva la Chitiki? Ili kuimarisha majengo yasipotee na history isipotee na viweze kunufaika, ili viweze kunufaika vizazi vilivyopo na vijavyo. Lakini pia tukiangalia leo hii tutaona bado mota mpya, baadhi ya mawe mapya na baadhi ya maboriti mapya. Mwaka 2001 14 16 pia ndani ya nchi ya Kilwa Kisiwani au mji wa Kilwa Kisiwani, Songo Mnara, Kilwa Kivinje, Bagamoyo, imeletwa miradi mitatu. Miradi hiyo ni ya kina nani hasa walioileta? Kampani ya kwanza wale wa Faransa, wa pili wa Marekani, wa tatu UNESCO. Nikielezea wa Faransa, wa Marekani, UNESCO ni Umoja wa Mataifa, ni wahifadhi wakuu. Kwa hiyo nao wamekuja ili kuyaboresha majengo na yasipotee na history isipotee, ili viweze kunufaika vizazi vilivyopo na vijavyo.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.
Usikose kusubscribe, kukomenti na kulike.